Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru kwa neema zake, ametujalia tukafika siku ya leo, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika maudhui nyingine muhimu kabisa katika maisha yetu ambayo inaweza kawa sababu ya kuboresha maisha yetu ya duniani. Na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutaangalia maudhui yenye anwani inayosema huyo uliye naye unampendea nini? Huyo uliye naye umempendea nini? Anwani hii inaonyesha ukiona watu wako katika mahusiano kwa maana mke na mume, basi kila mmoja alimpenda mwenzake. Sasa kama alimpenda mwenzake, kama ulimpenda mwenzako, maana yake kuna kitu kilichokuvutia kwake mpaka ukakubali kuwa naye. Sasa nini kilichokufanya umpende huyo uliye naye? Sikiliza hapa. Iko kauli wanawazuoni wanasema hivi: aqbahu rijali man la yara almar'ata illa jasada. Katika wanaume wabaya kabisa, mwanamume mbaya kabisa ni yule ambaye hakuna chochote anachokitizama kwa mwanamke isipokuwa mwili wake tu. Alafu akasema na kinyume chake akasema wa aqbahu nisai man la tara rajula illa mala, na mwanamke mbaya kabisa asiyefaa ni yule ambaye hakuna chochote anachokitizama kwa mme wake isipokuwa pesa, maslahi. Huyo ndo mwanamke mbaya kabisa. Sasa haya ni jambo moja. Viko vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu ampende mwenzake. Huyo uliye naye umempendea nini katika haya mawili yaliyotajwa hapa na wanazuoni? Aqbahu rijali, mwanamume mbaya kabisa asiyefaa ni yule ambaye la yara almar'ata, hakuna anachokitizama kwa mwanamke ila jasada, isipokuwa anautizama mwili wake tu. Maana yake ni nini? Wako wanamume ambao alimuona binti akiwa kwao nyumbani kwao, akavutiwa naye, ima kwa sababu ya mwonekano, amevaa vizuri, afya iko vizuri, akasema pale ngoja nikaoe. Ukiacha tabia. Baada ya kumuoa, kumweka ndani, vile vitu ambavyo vya nje vilimfanya avutiwe navyo vinaanza kupungua kimoja baada ya kingine. Kama ni afya inaanza kudhoofu, kama ni mavazi hakuna tena. Yale mavazi ambayo yalikuvutia ukamwona mzuri amependeza, hakuna, hanunuliwi tena. Sasa baadaye unaanza kuona nilikosea wapi? Mbona kama sio mzuri? Sio kwamba sio mzuri, kuna vitu ambavyo alikuwa akivipata akiwa nyumbani, ile physical appearance yake, muonekano wake ulikuvutia ukiacha tabia. Ukasema muonekano huu ndio naopenda, afya nzuri, mavazi mazuri. Baada ya kumuingiza ndani tu tayari afya, zile huduma za chakula, ambavyo vile vitu vya kumfanya mtu aweze kuonekana vizuri kwamba hapa kuna mtu anavutia, vikaanza kupungua, kwa maana huduma zikaanza kupungua. Kule kupungua, mtu anaanza kusema hapa nilikosea, mbona mwanamke mwenyewe sio mzuri? Kwa hiyo yeye alichokitizama pale, alichopenda yule mwanamke ni nini? Mwili tu. Na hakujua kwamba usione vyaelea ujue vimeundwa. Uliona anapendeza, anavutia, afya nzuri, ni kwa sababu alikuwa anahudumiwa na wazazi wake. Sasa ule mwili ulioupenda ule, kabla hajaingia kwako kwenye himaya yako, ili aendelee kuonekana mzuri, huduma inahitajika, chakula kizuri ili aweze kuwa na afya bora, mavazi ya kuvutia. Katika vitu ambavyo humfanya mtu, unaambiwa usafi, unadhifu huficha kilema. Sasa mavazi humnunulii, chakula hakuna, maanake huyu mtu hawezi kuonekana tena na mvuto. Huyu mwanamume anayemtizama mwanamke kwa kutizama mwili wake tu, tunaambiwa huyu ni mwanamume mbaya sana. Lakini kinyume chake wakasema na mwanamke pia, wa aqbahu nisai, na mwanamke mbaya zaidi ambaye hafai hata kuolewa ni yule ambaye la tara rajula, hakuna anachokitizama kwa mwanaume illa mala, isipokuwa mali yake. Na tunaposema mali, maana yake itaingia fedha, chochote kile ambacho mtu anakuja, kama ni mwanamke anakuja anakubali kuolewa kwa mwanaume kwa sababu ana nyumba nzuri, ana gari, ana pesa, basi anaingia pale kwamba nikienda pale hata ikitokea tunaachana na mimi nina 50 zangu. Sasa tunaambiwa mwanamke wa aina hii mwenye mtizamo huo aliyeingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa msukumo huo, huyu mwanamke hafai. Sasa kama wewe ni mwanaume Unayotizama, kama ni mwanaume, bila shaka uko kwenye mahusiano, Huyo Uliyenaye Umempendea nini? Kama we ni mwanamke, huyo mmeo uliye naye huyo umempendea kitu gani? Kumbuka kama ulimpendea uzuri, ni afya. Ipo siku huyo mke wako ataumwa na afya hiyo itatoweka. Sasa kama afya itatoweka, utamwacha? Utu ndio unatakiwa kutangulizwa. Kadhalika kama we ni mwanamke, huyo mume uliye naye ulimpendea mali, pesa, majumba, fedha, basi Mwenyezi Mungu anaweza akampa mtihani huyo mmeo akafilisika, akawa hana chochote kabisa. Je, utarudi nyuma? Wako watu ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya vitu. Tena mwingine unakuta hakuwa Muislamu, anakubali kuwa Muislamu ili aolewe. Sasa mume wake akishafilisika, utasikia sasa narudi kwenye kundi, anaacha na dini yenyewe. Sasa jiulize, Huyo Uliyenaye Umempendea kitu gani? Hivyo hivyo ambavyo kama hukumpendea utu wake au dini yake, lengo ni kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu, maana yake Mungu akiwapa mtihani, basi hayo mahusiano yako utatani kutoweka. Tunachohusiwa kwenye maudhui hii ni kwamba usimpende mtu kwa sababu ya kitu au kwa sababu ya vitu, kwa sababu vitu leo vinaweza vikawepo, kesho vikawa havipo, lakini utu na heshima ya mtu, radhi za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuwepo. Mpenzi mtizamaji, na kuhusia, kama uliingia kwenye mahusiano kwa msukumo wa kwamba yule mwanamke mzuri ana muonekano mzuri, basi uendeleze huo uzuri wake kwa kumhudumia. Kadhalika we mwanamke, kama uliingia kwenye mahusiano kwa sababu mmeo huyo ana pesa, ana mali, ana majumba, badilisha nia. Badilisha nia, mpende kwa sababu ya utu wake, mpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata maisha bora na radhi za Mwenyezi Mungu duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.